Mheshimiwa Pascal Muragili, mkuu wa wilaya ya Singida, ambaye kwa hapo unamwakilisha mkuu wa mkoa wa Singida. Mheshimiwa Daktari Fatuma Ramadhani Mganga, katibu tawala mkoa wa Singida. Mheshimiwa Lucia Andrea Mwiru, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Singida. Mheshimiwa William Nyalandu, mwenyekiti wa Singida Vijijini, Mstahiki Meya Manispaa ya Singida. Mheshimiwa Musa Sima, mbunge wa Singida Mjini. Mheshimiwa mbunge wa Singida Kaskazini. Ndugu wananchi, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niliyesimama hapa ni meneja takwimu Ofisi ya Taifa ya Takwimu mkoa wa Singida, ambaye nimekuja mbele kwa ajili ya kumwakilisha mtakwimu mkuu wa serikali ambaye hakubahatika kufika kutokana na majukumu mengine ya kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, heshima na taadhima, naomba nianze maelezo yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa tukiwa wenye afya njema na furaha. Aidha, napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Singida kwa ushirikiano na ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa manispaa na ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kuratibu vyema maandalizi ya mafunzo haya. Shukrani zangu maalum ziende kwako Mheshimiwa mgeni rasmi kwa uamuzi wako wa kuja kushirikiana nasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi na watendaji, napenda kuwakumbusha kuwa madhumuni ya kufanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ni kukusanya taarifa za kidemografia, kiuchumi, kijamii na mazingira ya watu wote walioko nchini kwa mtawanyiko wake ili kusaidia katika kupanga, kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa sera, mipango na programu za maendeleo ya nchi. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kuwa rasilimali ya msingi ya nchi yoyote duniani ni watu wake, na kwamba njia bora zaidi ya kuifahamu rasilimali hii ni kwa njia ya kufanya sensa ya watu na makazi. Aidha, naomba kuwafahamisha kuwa tofauti na tafiti au sensa nyingine kama za kilimo na viwanda, ambapo matokeo yake hutolewa kwa mkupuo mmoja, sensa ya watu na makazi matokeo yake yanatolewa awamu kwa awamu. Hadi sasa tumefanikiwa kutoa ripoti kuu nne ambazo zote zimeshazinduliwa. Ripoti hizo ni za matokeo ya mwanzo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ambayo yalizinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 31 Oktoba 2022. Ripoti nyingine ni tatu ambazo ni mgawanyo wa idadi ya watu kwa umri na jinsi, mgawanyo wa idadi ya watu kwa maeneo ya kiutawala na mgawanyo wa idadi ya watu kwa majimbo ya uchaguzi zilizinduliwa mwezi Aprili mwaka 2023 huko Zanzibar na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Uchambuzi wa taarifa zaidi unaendelea kwa ajili ya matayarisho ya ripoti nyingine kama ripoti ya hali ya ulemavu nchini na sensa ya majengo ambayo inatarajiwa kukamilika na kutolewa hivi karibuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi na watendaji, ningependa kusisitiza kuwa matokeo ya sensa ya idadi ya watu yaliyotolewa hadi sasa yanaonyesha idadi ya watu wote waliolala ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania usiku wa siku ya sensa bila kujali uraia au hali ya ukaazi ya wahusika. Kama mnavyofahamu, uchambuzi na uchakataji wa taarifa bado unaendelea. Hivyo, uchambuzi wa kuonyesha idadi ya Watanzania na idadi ya wasiokuwa Watanzania miongoni mwa watu milioni 61 waliohesabiwa siku ya sensa ni kati ya taarifa zinazoendelea kufanyiwa uchambuzi. Mafunzo haya ni mfululizo wa mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa kwa makundi mbalimbali katika jamii yetu yanayoendeshwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Zanzibar. Mafunzo haya ni sehemu ya utekelezaji wa mpango kazi wa usambazaji wa mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa ya mwaka 2022. Hadi sasa mafunzo kama haya yamefanyika kwa makundi mbalimbali yakiwemo viongozi wa ngazi za chini katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma na Morogoro, Pamoja na mikoa mitano ya Zanzibar. Wengine ni wakurugenzi wa sera na mipango ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Vile vile mafunzo haya yamefanyika kwa viongozi wa mikoa, kamati za sensa za mikoa na wajumbe wa sekretariati ya mikoa katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Pwani, mkoa wetu wa Singida, na pia tumefanya katika halmashauri ya wilaya ya Iramba wiki iliyopita tu. Mafunzo mengine yamefanyika katika ngazi ya mkoa katika mikoa ya Mbeya na Ruvuma. Hivi sasa tunaendelea na mafunzo ya aina hii katika ngazi ya halmashauri ya majiji katika mikoa ya Dar es Salaam na Dodoma. Kundi jingine lililofaidika na mafunzo haya ni la vyombo vya habari, ambapo wahariri wa habari wa redio zaidi ya 120 nchini pamoja na wanachama 25 wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Singida walipata mafunzo kama haya miezi ya nyuma katika mkoa wetu wa Singida. Mafunzo haya ambayo yataendelea kufanyika katika ngazi zote za utawala yatahusisha makundi kama vile viongozi wa siasa, dini, mila na desturi, asasi za kiraia, sekta binafsi, taasisi za elimu ya juu na za kitafiti, watu wenye ulemavu, vyombo vya habari na wananchi wa kawaida. Madhumuni ya mafunzo haya ni kusambaza matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 na kuwajengea uwezo wadau wote wa namna ya kutumia matokeo hayo katika kutekeleza majukumu yao ya uongozi na utendaji katika serikali kuu na mamlaka za serikali za mitaa, sekta binafsi ikiwemo biashara na uwekezaji, tafiti, utoaji huduma mbalimbali zikiwemo za kijamii na uchumi. Kufanya hivyo kutasaidia kuongeza uwazi na kupanua wigo wa matumizi ya matokeo ya sensa kwa serikali, sekta binafsi na wananchi kwa ujumla ili kupanga mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu. Kwa mantiki hiyo, ningependa kusisitiza umuhimu wa mafunzo haya ya leo kwa washiriki na kuhakikishia kuwa huu ni mwanzo wa mfululizo wa mafunzo kama haya kwa viongozi na watendaji wa serikali. Niseme kuwa miongoni mwenu, hasa wajumbe wa sekretarieti, mtakuwa sehemu ya timu za kuendesha mafunzo kama haya katika ngazi za chini za utawala, hususani kwenye maeneo mengine ya wilaya, kama ambavyo mpango kazi wa usambazaji na matumizi ya matokeo ya sensa unavyoelekeza. Sema matokeo ya sensa ya sita, tunasema mpango jumuishi kwa maendeleo endelevu.